Unaambiwa hivi, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Sasa leo nianze na hii ya bisheni nanyi mtafunguliwa. Biblia inakwambia bisheni nanyi mtafanyaje? Mtafunguliwa. Sasa lazima ujue hii kitu, hii sentensi ina maana gani? Sentensi hii ina maana gani? Yaani maana yake ni kwamba sio tu utakuta mlango uko wazi ili uingie tu, hapana. Lazima ubishe. Alafu ukishabisha sasa ndo uje ufunguliwe. Unaona? Ukishabisha ndo uje ufunguliwe. Kwa hiyo hii ukiangalia kwa upande mmoja, upande mwingine, manake Mungu anatuhimiza ili tuifate njia yake. Ili tuifate njia yake tunapaswa kuwa na imani juu yake. Unapokuwa na imani na Mungu ndivyo na yeye anakufungulia mlango kwa ajili ya kukukaribisha na kwa ajili ya kukusaidia na kutatua kila changamoto ulionayo, na unakuwa ni mtoto wake. Kwa hiyo hata katika ulimwengu wa kiroho upande wa Mungu hakuna vitu tu vya dezodezo. Kwamba utafika ukute mlango upo wazi, hapana. Unatakiwa ubishe ili ufunguliwe. Usipobisha ndugu yangu hufunguliwi, na ukifika pale usitegemee utakuta mlango upo wazi. Bisha. Bisha maana yake kwamba ukibisha hodi, maana yake umeweka imani yako vizuri, umemwamini Mungu naye anafungua milango kwa ajili yako. Siku nyingine tutaendelea na mengine.